Na hawa watu wamekufa na madhabahu, na hawa watu wamewacha madhabahu katika boma zao, huwa haiendi, maana yeye ndio ako na maagano. Inyo kama ni bana inyo mreda bantu ba Mulungu, sio kama unanielewa? Nyinyi ndio mnaleta watu wa Mungu kuja kuomba, lakini kama ni mama ama baba, yeye anasema hana chochote, na watu bado wanazikwa. Anasema hana chochote, hajafanya kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama alifanya kitu, pengine atazungumza nechimoboneke neredege mganga ye ta mganga obonyere ba techa ka ukaora tuna ukaenda. Lakini yale madhabahu ya zamani ile ya kina babu sasa bado iko bedi inanyamaza. Hata kama mtakuja mtoe ile ya mganga mfunye atangera ngola mwarifunya, lakini ile mapepo ile mizimu haitakaa kwa zile ngola, zitaenda kushikilia madhabahu ile ya ukoo. Na ndiposa unakuta hata kama madhabahu yamevunjwa, utakuta mwezi huu kama ni mwezi wa 8 watu wanajinyongaga. Mwezi wa 8 lazima watu wafanye nini? Wajinyonge. Maana ile signal haijaondolewa. Haleluya.
Amen.
Nataka mnielewe vizuri sana kwa ajili ya madhabahu muweze kujua. Hebu fungua hiyo Biblia. Isaya 24 kuanzia hapo 14. Ama anza mstari wa 10.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, la bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa, ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeeni raha yeye aliyochoka, huku ndiko kuburudika. Lakini hawakutaka kusikia. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Hapo Bwana asifiwe sana. Unaona sasa hawa watu. Haleluya. Na usipofundishwa ama wewe mwenyewe ufungue masikio vizuri, utakuwa unafikiri unaenda mbinguni lakini unaenda jehanamu. Hapo wanasema huku kidogo amri juu ya amri. Sasa hiyo si kuokoka. Huko ni kujaza form. Hapo hakuna wokovu. Na watu wengi walijaza form, viti na hesabu. Haleluya. Na watu wengi walikimbilia nini? Walikimbilia maana watu walikuwa wanafundishwa, unafundishwa unapata kazi. Wakati mission ilianza, watu wengi walipatiwa kazi na masomo. Wanasoma alafu wanapelekwa kazini. Sasa watu walikimbilia pale na wakafunguliwa makanisa wakakuwa pale ndani. Huku kidogo mtu ako kwa ulevi wake anaendelea kusoma. Hivyo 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 hivyo. Lakini sasa hebu soma hapo chini mstari wa 14 usikie.
14. Basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau.
Hebu ngoja kidogo. Vandu. Haleluya.
Amen.
Watu
Wenye dharau.
kwa sababu walijua neno na pande wako na mambo zao. Na hata kukutana naye atakwambia hai Mathayo fulani che dago rapsi kunafsi. Ama hujakutana na watu kama hao? Hata atakueleza vile Yesu alibatizwa na vile nini? Ndutu njiwa vile ilishu. Atakueleza vizuri. Lakini yako pande hii na pande hii. Huku kidogo na huku kidogo. Na Biblia inasema nini? Enyi watu wenye dharau. Hebu endelea na Isaya kuona.
14. Basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaotawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu.
Hapo hata usiende kusekenda kule. Amefanya maagano na nini? Mauti nini? Ni kifo. Sasa hao watu walikaa pale ili wazikwe. Tena wakaweka maagano na nini? Na kifo. Sasa hiyo ndio mlango ya kwanza hao watu waliofungua. Sasa huyu mtu asipoelewa neno la Mungu, asipojua ukweli wa Mungu, huyu mtu anaenda jehanamu. Maana tayari mlango ulifunguliwa na ikawekwa agreement. Kama unanipata? Na ano watu gani? Yerusalemu iko wapi? Eh? Kanisani hawa bantu ba Jerusalemu andu bikirilo bichibonya beki. Isi sisi hatuko huko. Deka adabida deka josa. Toa ile Israeli huko uilete hapa. Maana Israeli ni mtu aliyeamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hapa tunataka uelewe Biblia vile inazungumza. Nasema enyi watu wenye dharau, watu walio na dharau, hata kama wanaambiwa neno la Mungu kuna madhabahu, wanasema madhabahu yaliisha msalaba. Kama iliisha msalabani, kwa nini unajinyonga? Kama iliisha msalabani, kwa nini unakunywa sumu? Haleluya. Kama iliisha msalabani, kwa nini unaogopa wachawi? Eh? Haleluya. Kwa nini unaogopa wachawi? Shangazi. Ekusikira akindo hiyo sosubuko manya he radumwa. Nanipata sasa. Sasa Biblia inasema waliweka agreement. Na hii agreement ndio mlango ya kwanza. Babu yako aliweka agreement. Mbona mchinja ng'ombe renyu msha Disemba, msifikiri ati ni furaha. Banda baba shakindo sikukuu. Eh? Hapo na dasha tarehe 7. Vide na vituko vavo kwasi. Bwana asifiwe sana. Maana nyingi zimechinjiwa kwa maagano. Ola mochinjia kwa nuko mseke chinjia kando nuko nuko. Atakichana kitingini cha vagenyi bacha ngukuingiseko chenda chinjirwa anya kwa signal. Sasa unajua mimi nataka niwaambie mambo ambayo nimeyapitia na nimeyaona na nimeyasikia na nimeng'ang'ana mpaka nikajitoa kwa ajili ya hiyo madhabahu. Kwanza wewe ukitaka kujua mambo ya maagano, chokugore Yesu ni Bwana. Basi ndio utaona kivumbi. Wataenda wafunge pesa. Unanipata? Wataenda wafunge amani, yani kwa nyumba hakuna cha kusikizana. Unanipata? Sasa usipogundua wewe bado uko katika maagano yao mpaka ukubali kujitoa. Unanielewa sasa? Watafunga mpaka afya, hata ukijipaka sabuni hakuna kuna cha kung'aa. Kwa hivyo hivyo. Paka yuse kudela ai beke memwana bele memwana kwa bona kikofusika huko. Sana kafani. Kwa kushinga mafuta na ukuma koka na bibikia ichwe ki kwa kushinga lakini haing'ai. Sasa walitoa ile mwili wako wakaweka kwa nyungu, wakaleta ile ya mzee 19 keti chini wakakuletea. Sasa ndio ujue mambo ya maagano na madhabahu. Sasa hii mlango ndio nataka nikueleze, hii mlango ya kwanza ni maagano. Na hii mlango ya kwanza watu wengi bado haijafungwa. Ikifungwa, kama ni kazi unatafuta utapata kazi. Unanipata sasa? Kama ni Ni degree ambayo ulikuwa unang'ang'ana nayo, wakati hiyo mlango imefungwa lazima uwe upate hiyo degree. Lakini kama hivyo huwezi kuipata, kwa sababu ile mlango ya wale wazee iko wazi, kwamba atamshoma tu lakini mwavia na vidasi. Sio kama unanielewa? Mimi nakumbukaga kuna mzee mmoja walisoma sana mpaka akaenda ng'ambo. Osi aboru bundegenyi ga na ozo change. Ha. Hii gari kubwa namna hii imetoka wapi? Bokuma hivyo mtu asama huko. Na bati tamwani na ndu bandu bembiri konda mwadakimo. Tamwa wako sasa. Bwana asifiwe sana. Sasa madhabahu, mlango ya kwanza inasema nini? Mlango ya kwanza ni watu walio na dharau, ambayo ni maagano. Na maagano pia ukienda kwa Biblia sana utakuta haya maagano, hawa watu wako na alama. Kama unanipata? Wako na nini? Na alama. Kama ni alama za pombe utawakuta. Kama ni alama za kuolewa na kutoka utazikuta. Kama ni alama za kukataa Mungu utazikuta. Maana kuna watu waliokataa Mungu. Ndio kunda kukia, maana ukakia wabuya chizi. Sasa waliweka maagano kusekie chuku cha mse ndechikia. Kukakia kwa usiroisu. Kaka kusema sekotari sawa sawa na Mulungu. Isho shinginde jifuma. Maana ni ukoo wao. Kichuku cha mze ndechikia chikakie cha machizi. Sasa wewe ukitamka neno la Mungu kwa ukweli mpaka ukung'ang'ane na utoke pale. Bila hivyo watakukula sumu. Mnanipata? Kichuku cha mzee dunde chikia. Kabona mtu kakia wafa. Ni wangapi waliokoka na nguvu ya Mungu kabisa bevinga vinga mapepo nayo kafa? Unanipata? Piga picha. Eh?
Ni wengi.
Eh?
Ni wengi.
Sasa yale maagano yao inasema mtu asiokoke. Chuku cha mzee tundechikia mtu kakia wabuya mkenu. Chuku cha mzee tundechitasanywa. Kama nataka kufanya kazi ya Mungu kwa shome cheshome, lakini jingi kusende bora kuchulo ndro. Kachula ndro kwa. Wameweka hizo maagano zao. Kwani zigana, mimi nataka nikwambie vile yale maagano yaliyowekwa na babu zetu si kitu rahisi hivi. Maana wakati kabla usefaye uko na kifu wameshapiga ramani kabisa, wameshajua. Ukwandi nyanu abo mina wache sumbua. Yekunda ning'ang'ane naye ufuma bo adamu kabarungu. Sio unanipata? Hivyo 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 hivyo. Mwana wa kunyangera ni kilimi. Yekunda yenda mbwadia kilimi nyuma wameria kuida. Bado mjajua watu. Unanielewa? Bwana asifiwe sana. Maana wale watu si watu rahisi. Nanu loni mkambe kwa ichi mkambe. Tama mkambe wadu wakibada bana. Eh? Waldia. Eh?
Uko lakini hauna ndizi.
Eh?
Lakini hauna nguvu.
Eh?
Lakini hauna nguvu.
Basi ni haina nguvu. Sasa wale watu walikuwa na challenge. Yalwana ukabona waida, maana sumeshazaliwa bahati ya Mulungu. Wamesema sasa huyu afufunuka yenda mbwadia kilimi. Situ kwa kwenda abaiki tu kwenda dumbula kilimi kuruche na kuide. Kwaida.
Kilimi ndio kuruchire sana. Ingawa kuchareda shida lakini kabonwa rama jambwadia kindonyi mkambenyi nomkondo mbwadia.
Hata wetu alienda na mkambi msichana.
Sasa jambwadia mkambenyi jam baba mesuka. Na kitu kumze da mayumdunge mariba basi. Dameria trip. Cheza na wale sema shangazi. Sasa wale watu ni wajanja. Akipiga hivi ukitoroka anakushikia hapa. Akipiga hapa anakushikia hapa. Akipiga hapa anakushikia hapa. Akipiga basi. Gera ni mashomo ni kwa makuneko mashomo na mwisho kwa ai bwana mtu abia zaita mwada mbwadia hauda mbika mani mani. Na gi kama sasha ndiye kabeke mkaga shwa. Beke mani mani beka tele bantu beka ni masenior teachers, ma principal lakini ndio bantu ende mpaka moda kimono. Bwana asifiwe sana. Lakini hakuna cha kuoa ama cha kuolewa. Unanipata? Sasa ni mlango, utaangalia mlango ya kwenu iko na nini. Kwa kati kizohua kwa kuye kimzee. Hiyo ni mlango pia na alama ambayo ulikuta. Kama ulikuta watu wakikufa mapema, lazima ung'ang'ane na kuziba hiyo mlango. Haleluya. Siku moja nilikuwa nafundisha hapa muelewe kwamba hizi madhabahu si ati ni kitu tutakuja kukemea sana, na kufundisha tu polepole, unaangalia kwenu kuna nini. Basi kwa bwana agano madhabahu. Kwa nini watu wanakufa wakiwa wamefika miaka 38, mwisho sana miaka 38, 40, miaka 40, mwisho kabisa kabona agosia sana ni 43. Unanipata sasa? Sasa ujue hiyo kuna madhabahu inazungumza pale. Sasa wakati wa kuomba lazima ung'ang'ane kufunga ile mlango. Sema kwamba hii maombi yangu naomba, sitaki hii kizazi changu kiende mapema. Nataka kizazi cha Bwana, kizazi cha kumtumikia Mungu, cha maisha marefu tena yenye nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kujua hapo kuna alama na kuna shida, ukiona mtu amefika miaka 32, hata kama mbona ukichangasha kwa ni mtu wa miaka kama 50 nini 70 na ki, hata kama mkotea kwa mkotea vile boko kuna miaka hai, kwani mbona bado hai naona seshi hai hata hai bado ni kweni miaka 30 na hivi ndu, lakini kazi gana vitembe vya kaba miaka ilienda. Unanipata? Miaka ilienda na masaa ilienda katika zile madhabahu za kwao. Sasa kama madhabahu ilikufinya namna hiyo, usipokubali kuingia katika neno la Mungu, bado uko na shida. Sio kama unanipata? Hezekia, ile kitu ambacho kinanitiaga moyo, Hezekia alikubali wakati aliletewa habari kwamba bwana huko abege ndo vika bantu wako kwa oda, sema hapana, nimefanya kazi ya Mungu, nienda bado. Anasikia sana. Na alipoomba Mungu alikutwa amefanya kazi ya Mungu tena kwa usaifu sana mpaka kaongezwa miaka. Sasa kaona Hezekia ochuriloge miaka. Kwa nini wewe usiongezwe miaka? Haleluya. Kwa nini usiongezwe miaka ufanye kazi ya Mungu ama ukule baraka zako? Unajua kuna watu wako na shida saa hii. Mtu anaenda anakuwa karibu kuretire na hapo basi atatoa pesa ndio risha. Mtu anajenga nyumba inaisha, jitu kushenda angia, wache ingia huko ulale. Haleluya. Sasa hizo ni madhabahu ambazo zinazungumza. Utakuta katika ukoo wenu uliona kitu kikifanyika. Na kama uliona kitu kikifanyika, hiyo kitu lazima ung'ang'ane ukitoe na ufunge ile mlango. Haleluya. Siku moja nilikuwa nawafundisha hapa. Katika ukoo wetu kulikuwa na madhabahu. Mwezi wa 8 lazima mzee aende.
Tena sio miaka mingi. Mtu wa miaka 40, 38, 40, 41, kabona wanekwa sana. Senobo wanekwa uko mkongo. Yaani hiyo masiku anapewa lakini mgo ndio anasukuma sukuma mpaka 43. Bwana asifiwe sana. Sasa ameshaenda na ikifika Disemba ameenda hivyo, amewacha mtoto wa miaka wa miezi 2. Tena hivyo yale madhabahu inakuja kuchukua mama. Na sema kuna gasha onda mkeku pamoja na wifi wake. Na mwana wa mwana wa wifi wake. Wacha chanja. Kuna mtu nazungumza naye hapa. Sasa hii mlango lazima wewe mwenyewe ufunge. Si hakuna mwenye ambaye atakufungia. Ukitaka kuacha wazi, tunawacha wazi bwana. Siku moja nilikuwa naambia watu kwamba kama utajua mambo ya madhabahu vizuri, hakuna senti yako iliyoibiwa na shetani itabaki kwa shetani.